Yes, hilo ni kombe ambalo anakwenda kukabidhiwa mshindi wa kombe la Championship ligi daraja la kwanza la NBC, ambapo Ken Gold ndio timu ambayo imefanikiwa kuibuka na ushindi wa michuano hii ya Championship, ambapo rasmi Ken Gold wanakwenda kupanda kunako NBC Premier League, na maanisha ile ligi ambayo inashirikisha vigogo wa soka la Tanzania, ile ligi ambayo ndio ligi ambayo timu ambazo zinapata nafasi ya kwenda kushiriki katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika basi itacheza huko. Ni Ken Gold pamoja na Pamba. Timu hizi mbili zitapanda moja kwa moja kwenda kushiriki NBC Premier League katika msimu unaofuata. Katika uwanja huu Azam Complex Chamazi, tayari Mwali amefika hapa, tayari sherehe za kukabidhi kombe hili ambalo Ken Gold anakwenda kukabidhiwa muda mchache kutokea hivi sasa zimeshaanza. Maandalizi kama unaweza kushuhudia mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, tayari kila kitu kipo sawa hapa kutokea katika uwanja wa Chamazi Complex, uwanja wa Azam FC. Zawadi ambazo zitatolewa hapa ni kwa mshindi wa pili ambaye timu ya Pamba kutokea Mwanza ndio timu ambayo imefanikiwa kushika nafasi ya pili katika msimamo wa Championship, ambapo ilikuwa ikichuana na timu takribani 16. Kwa faida basi ya mtazamaji wa Mpenja TV, msimamo wa Championship ulimalizika kwa Ken Gold kuongoza ligi akiwa na pointi 70 akifuatiwa na Pamba yenye pointi 67. Mbeya Kwanza iliweza kushika nafasi ya tatu ikiwa na pointi 65. Biashara United wao walishika nafasi ya nne ikiwa na pointi 62, TMA FC ikiwa na pointi 54, Mbeya City pointi 43, Mbuni FC pointi 42, Polisi Tanzania nafasi ya nane ikiwa na pointi 39. Cosmopolitan hawa walikamata nafasi ya tisa wakiwa na pointi 39. FJ Talent FC walikamata nafasi ya 10 wakiwa na pointi 34. Stand United walikamata nafasi ya 11 wakiwa na pointi 32. Transit Camp wakiwa na pointi 27. Copco FC pointi 25, Pan Africa pointi 20. Ruvu Shooting walishika mkia wakiwa na pointi 13. Huo ndio msimamo wa Championship. Na kama ulivyoweza kusikia hapo, Ken Gold anaibuka bingwa wa michuano hiyo akiwa na pointi 70 nyuma ya Pamba, yeye akiwa na pointi 67. Hao ni walimbwende ambao wamekuja na medali hapa kwa ajili ya kukabidhi medali kwa mshindi wa kwanza wa Championship, lakini pia mshindi ambaye ni Pamba FC kutokea Mwanza. Na nikukumbushe tu Ken Gold ni mabingwa wa kombe hili, lakini katika historia inaeleza huko nyuma Ken Gold iliweza kubadilishwa jina kutoka Gipco United ilivyokuwa inaitwa hapo awali na kupewa jina la Ken Gold na kufanikiwa kuchukua ubingwa huu katika msimu huu 2023 2024. Haikuwa rahisi kwa Ken Gold kutoa ubingwa huu kwa sababu ni moja kati ya timu ambayo imejipambania, timu ambayo imepambana kuhakikisha wanaitafuta nafasi hii, wanaitafuta fursa hii ya kuweza kushiriki katika ligi ya NBC Premier League, na msimu ujao tutakuweza kuwashuhudia. Lakini pia Ken Gold si tu kubeba ubingwa bali katika msimamo wa wafungaji bora wameweza kutoa mchezaji ambaye ameibuka kinara wa michuano ya Championship. Hapa namzungumzia Edgar William ambaye alifanikiwa kupachika mabao 20 nyuma ya Roban Rogere, huyu mchezaji wa Biashara United. Lakini pia katika upande wa magolikipa, Ken Gold, goalkeeper ambaye amekuwa akiongoza Ken Gold katika msimu wote ambako anamalizika hapa, namzungumzia Castro Mahagama, goalkeeper ambaye amefanikiwa kuwa na clean sheet nyingi, clean sheet 18, akifuatiwa na Yusufu Abduli, mwenye clean sheet 15. Utaona kwa namna gani ambavyo timu ya Ken Gold imejitahidi, imejizatiti katika msimu huu kuhakikisha wanajitoa kimasomaso, kuhakikisha wanaipeleka timu katika safari katika ahadi, na si orodha ya wafungaji bora pamoja na goalkeeper mwenye clean sheet nyingi, lakini pia Ken Gold ndio timu ambayo imefanikiwa kushinda mechi nyingi katika ligi hii ya Championship ambayo imemalizika. Ken Gold alifunga magoli 50, akifungwa magoli ya kufungwa hayo magoli 18. Na kama ukijaribu kupiga zile hesabu, mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, za difference, utapata magoli 32 ambayo Ken Gold ameyapata katika msimamo wa ligi. Hao ni wachezaji wa Pamba FC ambao wanakwenda basi kukabidhiwa medali zao za mshindi wa pili. Bila shaka ni takriban miaka 20 hatimaye Pamba inakwenda kurejea katika ligi ya NBC Premier League takriban miaka 20. Jerson Tegete ni moja kati ya wachezaji ambao waandamizi walionekana akitoa sapoti katika mechi ambazo Pamba walikuwa wakicheza. Wanaonekana wachezaji hapa wa Pamba FC, viongozi, makocha wakiwa mstari wa mbele kuelekea katika sehemu ambayo wanakwenda kupata medali za mshindi wa pili. Kwao kombe inawezekana ikawa walilitaka, lakini hii ya kushiriki ligi ya NBC huenda ikawa ndio ndoto ambayo walikuwa wakiota na wakiishi kwa kipindi cha muda mrefu. Ni ndoto ambayo imepeleka furaha kwa wana Mwanza, ni ndoto ambayo itawafanya mashabiki wa Mwanza, wapenzi wa timu hii ya Pamba kuweza kuishuhudia timu yao ikishiriki katika ligi ya NBC Premier League msimu ujao, na si tu kuiona timu yao bali pia kuziona na zile timu ambazo pengine zilikuwa zinafika Mwanza kama wageni. Hatimaye msimu ujao 2023 2024, mashabiki wa Pamba, mashabiki wa mpira wa miguu kutokea Mwanza watakwenda kuishuhudia Pamba ikinyana na timu ambazo walikuwa pengine wanazitazama, pengine walikuwa wanazitamani zifike Mwanza. Msimu ujao Pamba wanashiriki ligi kwa takribani tangu miaka 20 imepita. Hii ni historia kwa Pamba. Kama unaweza kushuhudia mpenzi mtazamaji hapo, wachezaji hao viongozi wakikabidhiwa medali, inapendeza, inapendeza wakiwa na furaha, lakini kwa mbali kuna namna wanamwangalia mwali, huenda alikuwa wanamtamani, huenda alikuwa wanamtamani, lakini hili la wao kushiriki katika ligi ya NBC msimu ujao nafikiri bila shaka kwao ni kubwa, kwa sababu kama watafanya vizuri, kama watachanga karata zao vizuri, itawawezesha, itawasaidia kuweza kushiriki ile michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, michuano mikubwa kabisa Afrika. Pamba hao wakiwa wamejipanga vyema, wakiwa wanaonekana kwa uzuri kabisa, wakiwa wamepokea medali zao za mshindi wa pili kutokea hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Wakiwa wanaonekana wana mazungumzo hapa na pale, wachezaji wakibadilishana mawazo, wakiendelea kupokea maelekezo ya nini ambacho wanatakiwa wakifanye. Viongozi wa Pamba, wachezaji wa Pamba wako hapa kwa ajili ya kupokea medali za mshindi wa pili. Hao ni Pamba FC, wameweka historia. 23-24 imemalizika Pamba ikishika nafasi ya pili katika msimamo wa Championship. Ni historia ya namna gani hii ambayo wana Mwanza wanaweza kwa kuelezea na kwa kuhadithia. Kwa upande wa Pamba wao wamemaliza nafasi ya pili wakiwa na pointi 64, wakifanikiwa kufunga magoli 51 huku wakiruhusu magoli 17. Ukipiga zile hesabu za difference utapata magoli 34 kwa Pamba ambayo msimu huu wamefanikiwa kuyafunga katika msimamo wa ligi. Wachezaji wa Pamba hao wakijiweka sawa kwa ajili ya kupata picha ya pamoja, picha ambayo itakwenda kuwekwa katika kuta pengine za kila mchezaji wa Pamba, picha ambayo itakwenda kuwekwa kama kumbukumbu ya kuwa hawa ndio wanajeshi ambao takriban miaka 20 ilipita na hawa wakaipeleka Pamba katika ligi ya NBC Premier League msimu wa 2024 2025. Wanajeshi hawa Pamba FC Wanajeshi hao, mashujaa hao wa wanamwanza wamejipanga vizuri kwa ajili ya kupata picha ya kumbukumbu ambayo kama wataamua kuiweka kama picha ambao ni wao, kama ambavyo wataamua kuweka kwenye albamu, basi picha hii itasalia kama kumbukumbu ya kwamba msimu 2023 2024 hawa ndio ambao waliipeleka Pamba katika nchi ya ahadi. Hawa ndio ambao waliipeleka Pamba kule ambapo walikuwa wanapaota mashabiki wa Pamba, mashabiki wa soka kutokea Mwanza kwa kipindi cha muda mrefu. Alikuwepo Toto Africans ambaye alikuwa anawakilisha vyema Pamba, alikuwa anawakilisha vyema Mwanza. Hatimaye Pamba wanakwenda kuwatoa kimasomaso mashabiki wa Mwanza, mashabiki wa Pamba. Pamba wataonekana msimu ujao. Pamba watakwenda kushiriki ligi ya NBC msimu ujao.